Song ya mkali wa Rhymes Selemani Msinde Afande Sele ilivyoweza kutengenezwa wakati ule, maarufu kama Karata Dume. Nimeweza kupitia mawili matatu katika kuangalia mapitio ambayo aliyafanya producer ambaye amenimotivate kwenye muziki P-Funk Majani, machache aliyoweza kuyafanya. Sikupata exact sound, lakini kwa jinsi ambavyo nimeona au ambavyo nasikia nyimbo inavyolia, plug ambazo zimetumiwa kubwa sana ni mbili ambazo ni Hypersonic na Purity. Hizo ndo plug kubwa ambazo nimeweza kuzipitia. Kwa hiyo hapa nimeweza kupiga kitu kimoja kimoja. Nimeanza na chord ambayo ni hii hapa, very simple, very simple. Hiyo tu. Alafu kitu kingine yakaja yakapigwa marimba, ni kodi ya A A A minor, A minor, akaja akapigwa marimba simple like this ones. Baadaye ikaja ikapigwa, wa ambayo pia ina sound ndani ya Hypersonic hiyo hiyo. Baadaye kikaja ikapigwa kitu kingine ambayo ilikuwa ni reed ndani ya Hypersonic hiyo hiyo ambayo ni hii hapa inaitwa Gangster Wine ambayo it sound namna like this one. Baada ya hapo ikaja ikapigwa trumpet ambayo ilikuja kusound like this one. Tiri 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 tiri. Namna hiyo. Baadaye kikaja ikapigwa kitu kingine ikaja zikapigwa kiki ambazo zilipigwa kwa mwendo huu na zilipigwa katika staili ya 1/6, 1/6 ambayo kwa snap ya 1/6 ambayo ni hii hapa. Mwishoni zikapigwa mbili namna hiyo, na baadaye kwa sound ambayo mimi nimesikia, sijui kama ni exact time, nilisikia ilipigwa bass ambayo kwa kufuatilia kwangu na kwa masikio yangu naona kama ili sound kama Boo Bass. Boo Bass ni plug inayopatikana ndani ya FL Studio ambayo ndo hii hapa, ambayo ili sound hivi. Lakini pia kuna baadhi ya sehemu vimepigwa vitu vingine ambavyo vilikuwa ni mwishoni vitu vichache sana viliweza kupigwa, lakini pia rolling ambayo ni hii hapa. Hivi ndivyo ambavyo mimi masikio yangu yamesikia nyimbo ina sound, lakini pia zikaza zikapigwa hi-hat kwa mbali like this one. Lakini pia na zenyewe tukija kuziangalia hizi sinapu ya hizi hapa zimepigwa ni 1/2. Ukiangalia producer Majani alikuwa very very creative, yani vitu vingi haviko, yani ni mziki wa aina yake. Huwezi ukapata mziki mwingine kutoka sehemu nyingine ambao unafanana na kile ambacho alikuwa anakifanya jamaa. Alifanya kazi kubwa sana, kazi nzuri sana. Na baadaye kuna vitu vingine vimekuja kupigwa. Mimi kwa jinsi ambavyo nimesikia ina sound, nimesikia ina sound kama studio key. Tin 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 tin.
Lakini pia kuna hizi wa na mwisho wa siku tukaja tukapata kitu complete ambacho kilikuwa ni hiki hapa. Unaona eh? Hoi. Like that one. Hizi ni snare ambazo zilipigwa nadhani karibia nyimbo nzima pale ambapo jamaa alikuwa ana rap na kuimba. Nadhani kwenye mashabiki wa Afande Sele, kama mashabiki wangekuwa wanapewa tuzo kwa kipindi hicho mpaka kipindi hiki, nadhani alistahili tuzo. Nimesikiliza nyimbo zake karibia zote na mashairi yote. Nadhani ukiachana na nyimbo za karibuni, lakini za nyuma zote, album zote kuanzia Mkuki Moyoni mpaka Kingdom zote nilikuwa nafuatilia. Kwa hiyo hata ukiniamsha usiku naweza nikaimba. Ukisikiliza biti vizuri kuna kitu hapa kinalia hivi hivi, kiko hivi hivi. Unaona eh? Enzi hizo natembea barabarani na kikanda cha Walkman na kuwa nasikiliza. Sasa hiki kinanda kinanivutia sana hiki. Ndugu mpenzi mtazamaji wa TV yetu ya Tusitupane Music, usikose kusubscribe. Niseme tu kwamba dhima ya video hii ni kutaka tu kufundisha, kumotivate tuone wenzetu walikuwa wanafanya vitu gani. Ni baada ya kuona muziki huu, muziki unaotengenezwa sana leo unafanana, lakini ukiangalia muziki huu kila kitu kiko very unique. Na producer huyu alikuwa wa aina yake. Basi usikose kusubscribe kwa sababu nyingi zinakuja, tutakuwa tunafanya. Lakini pia nishukuru sana, nipongeze kwa waandaaji wa kazi hii. Kwa namna moja ama nyingine imeweza kuwa faraja katika maisha yangu. Asante sana.